Takupumzia tu, utakuja sawa. Ukiona nikikusingi kwa tu ndio tutaingia, lakini ikae hata hii ikae kwa tembo ya 50, 58. Angalia hapo kwa Facebook, tunafuatilia, niambie kama hiyo sauti iko sawa, kila kitu, kwa sababu sio tuko hapa sana sana. Hata mimi huenda kusikiza hii ujumbe baada ya ibada, sema amen, sababu nimeangalia nikaona wakati mwingi pia hata mimi navaa nijifundishe. Wakati nahubiri sinanga muda mzuri wa kujifundisha, nangojea tu hiyo ifungwe ndio mawazo yetu itoke hapa. Sasa turudishe Baba Bless akae chini ndio turudishe. Nitakupatia meza ya Bwana kwa neema ya Mungu leo, kwa sababu ni siku ambayo tunakumbuka alikufa na hakukaa kwa kaburi. Somebody say amen. Zile ndimi ambazo huwa zinapinga sana neno la Mungu ama zinapinga uwezo huu wa ukombozi, mara nyingi hizo ndimi huwa ama singeruka kwa hii kiti hapa hapa, ndio wale atakuja asisumbuke hapo tu, asisumbuke sababu hiyo kamera inafika hapo hapo. Ukae na huyo mama hapo, acha tu mali yako nyuma, hakuna shida. Sasa huwa hawapendi hiyo portion ya kufufuka. Somebody say amen. Na maandiko yanasema ilipofika mwendo, hii kiti nataka mami ukalie hii tu, uruke tukalie hapa, masikio itaumia, ndio ule asaidiage wale wanakuja. So mama sasa hawatasumbuka. Iko na mtu mami, kijana kaa hapo wajudi, unapenda kwenda kwa sister yako sana, kaa hapa, kaa hapa na huyu kijana amevaa nguo nyeusi, enda mkae hapo muongeange huko. Sasa ibada hizi za kufufuka kwa Yesu Kristo, kuna ndimi za kishetani, nisiite hivyo tu, ambazo huwa zinapingana sana na ufufuo. Wanaamini huyu Yesu alikuja. Msaidie mtoto akaya asikusumbue. They are very good children. Huyu wa Masi, ni wa Masi. Muoneshe mahali anavaa kukaa. Siku moja watakuwa wahubiri. Sasa kuna watu wanapenda kupinga hiyo portion peke yake ya ufufuo, na nikawa nikiangalia kifo sana sana huwa hawataji, lakini ikifika mahali Yesu anafufuka huwa hawasemi. Na leo nikiwa hapa, sababu nimekuwa tu hapa mpaka asubuhi, nikawa ninaangalia hiyo maandiko nikaelewa kifo cha Yesu siku anakufa, si yeye peke yake alifufuka, alifufuka na watu wengine. Sema amen. Na ndio nikawa niko na mawazo hiyo na niongee kidogo. Unaendelea? Thank you. Only 2025 sipite hapo. Sasa nikawa nikiangalia kumbe wanapinga Yesu kufufuka kwa sababu watakuambia huyu nabii anaitwa Yesu ndio alikuwa duniani, kwa sababu history peke yake, historia ya kawaida ikiangaliwa vizuri utakuta kwamba inaonesha kuna ukoo wa Bwana Yesu. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Mathayo 2, sijui ni Mathayo 2, mtu anaweza niangalilia kama ukoo wa Yesu uko wapi kabla hatujarudi kwa main preaching. Kuna mahali Biblia inazungumzia ukoo wa Yesu vile alizaliwa. Kwa hivyo historia ya kimwanadamu watu wanajua Yesu alikuja, kile huwa wanapinga ni kufufuka kwake. Piga Yesu makofi mazuri. Unajua kuna watu wanaweza kukumbali kwa mambo mengi, lakini kakitu kamoja waseme hiyo hapana, hatumpendi kwa sababu ya hiyo. Sema amen. Kuna mtu mmoja nikiimba samu ya crusade aliitwa akaambiwa, wewe si pasa wenyu ni yule alikuwa mtu wangu wa zamani. Akasema sipendi huyo pasa, hata sipendi kumuona. Si ati kwamba anipendi, ni kwa sababu tulipoendelea, alipobadilika, kuna portion fulani ya kiroho tulipitana, na hiyo portion hawezi akaikubali, kwa sababu akiikubali kuna mahali inamsumbua. Sema amen. Na nikawa nikiangalia maisha ya wokovu tunaokaa, nikaelewa ni wokovu unataka kujipa moyo sana, kwa sababu watupingao ndio wengi kuliko wanaotukubali. Yesu makofi mazuri. History inaonesha kuzaliwa kwa Yesu.
Anaitwa nani? Babu yake ni nani? Iko ni Matthew chapter 1. Wewe si unaweza jaribu kidogo ndio wale tusiwasumbue. Hebu soma kuzaliwa kwa Yesu, akamzaa sijui nani, akamzaa nani, akamzaa nani, ikaenda hivyo. Utaona utaona. Kalia hapa Wambui. Sasa ulipata deputy. Huyo akienda boarding hiyo video utachukua. Wacha achukue sahi, maana yeye anaendaka boarding. Aya, nilikuwa najua umepata. Najua nataka nikufundishe kila kitu wewe. Ndio wale watu usomee ile nimewapatia kwa karatasi. Kwa hivyo watu, nataka urudi kwa nyumba yenu. Nimekupumzisha kidogo, mbona utarudi tu. Nataka hii point iende kwa kila mtu. Wale uko na Facebook, is the voice okay kwa Facebook? Niko live kwa Jesus Fire TV na nimeshare. Si kama nimeshare. You can try to share one or two. Ni vizuri kuhubiria watu wako mbali. Mumeona mwanaume ameingia hapa kunisalimia, Geoffrey. Amevaa koti ya black. Unajua ameniletea sadaka ya shukurani. Alikuja hapa bila kazi siku moja. Aliniambia alikuwa anatuona kwa Facebook. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kabla hatujafungua TV, wacha tushikilie hapo kwa Facebook. Sema amina. Akaonekana vizuri, lakini hiyo sauti ndio tunataka ifikie watu. Sema amen.
Amen.
Ameniambia amepata kazi. Si unaona sikumhubiria kanisani, nilimhubiria kwa hiyo kitu ya picha. Kwa hivyo kubali hii ujumbe ndio napenda zaidi. Sasa Yesu Kristo, wewe umeona kweli ukoo wa Yesu Kristo iko Matthew chapter what?
Matthew chapter 1.
Niambie inasemaje? Hebu sikia. Hawa watu wanajua vizuri huyu mwanaume alizaliwa. Even they wrote that. Biblia haijaandikwa na Wakristo kama hamjui. Biblia iliandikwa na watu wa Jews. Jews. Watu wanaitwa Wayahudi na ndio walisulubiisha Yesu. Wanakubali amezaliwa. Na ndio nataka kwa ibada kama hii uelewe ya kwamba kuna vitu nyingi majirani zako, kuna vitu nyingi marafiki zako, kuna watu wengi wafanyikazi mnaofanya na wao watakubali kwako, lakini kuna laini fulani ya wokovu fulani watakataa. Hiyo isikuvunje moyo, wewe endelea kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri. Sasa nitakueleza ni kwa nini huwa wanakataa na ni kwa nini hawapendi kukubali ya kwamba alikufa na akafufuka. Hebu sikia kuzaliwa vile wanahitaji vizuri. Kuzaliwa kwa nani? Na hiyo utakimbia kama marathon. Akamzaa, akamzaa nani? Akamzaa, akamzaa. Hebu sikia vile inasema. Tondo wita waangalia, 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 ina iko kwa Yesu Kristo. Lakini hawa watu tukifika mambo ya Yesu akakufa na akafufuka, they don't want that. Kumaanisha hapo ndio nguvu zetu ziko. Tunatumia damu ya Yesu leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa Yesu makofi mazuri tu. Soma tu. Hatuko hapa sana kwa sababu ya wakati wa mvua.
Mathayo 1:15 nasema hivi.
Inasema nini kwa Kiswahili?
Eliudi akamzaa Eleazari.
Very good. Eliud, utakuwa unakimbia haraka. Eliudi akamzaa Eleazari. Majina mengine ni ya Kiyahudi hatutaelewa. Endelea. Eliud akamzaa Eliasi. Usione kama ni soda napiga hapa. Sababu nataka ushike vizuri. Walikubali kuzaliwa mpaka wakaandika, lakini kukufa na kufufuka wanasemanga hakufufuka. Si tunajua hata kama hatukuwa tumesikia hiyo nguvu yake kwa jina la Yesu. Leo nataka niweke the power of resurrection in your life in Jesus name. Yaani leo tunatumia damu ya Yesu tujikumbushe sana habari za Yesu na nguvu za kufufuka. Wakristo hawana power ingine, power yao na kutetewa kwao kunatokana na the power ya kupiga kaburi mateka na kuondoka kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Na hiyo kitu ndio tunakunywa leo, tunaondoka nayo. Sasa Eliasi, anza tena my brother kwa sauti.
Eliudi akamzaa Eliazi.
Eliudi akamzaa Eliasi.
Eliazi akamzaa Matani.
Eliasi akamzaa Matani.
Matani akamzaa Yakobo.
Matani akamzaa Yakobo.
Yakobo akamzaa Yusufu.
Yakobo akamzaa Yusufu.
Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Pakia Yesu makofi mazuri. Soma tena my brother kwa sauti sasa. Nani akamzaa? Yaani mababu wa Yesu wanatajwa Vizuri kwa Biblia. Eh? We uko na baba yako ama mama walizaliwa na nani hivyo? Kila mtu kuna mahali anakuwa ametoka. Anza kwa sauti tena. Nani akamzaa nani? Eh?
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa
Siuanze tena Eliudi, Eliudi.
Eliudi akamzaa
Eliud, kuna watu wamebatizwa wanaitwa Eliud. Kama huyu waingua hapa anajitaka Eliud. Wewe ni babu wa Yesu. Yeye ni babu wa Yesu.
Eliasi akamzaa Matani,
Eliasi akamzaa Matani.
Matani akamzaa Yakobo,
Matani akamzaa Yakobo.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa
Yakobo naye akamzaa Yusufu aliyemzaa nani? Yesu.
Kristo.
Naona hapo vile wanaandika vizuri. Lakini siku inapofika ya kufa na kufufuka walikataa. Yesu, maandiko yanasema kwamba Yesu alipokufa wakachukua jiwe wakaikorogea kwa kaburi, na walipoikorogea wakaweka mpaka maaskari wazuie. Pili, siuwe na mimi sana, kwa hiyo utachambua Biblia mpaka ushangae. Si lazima usome. Unaona vile naisaje hivyo? Tumesema round hii tunaenda marathon. Uelewe ni nini natafuta kwa. Unaona vile huyo mwanaume amekimbia kwa hiyo verse. Na ni refu lakini ameenda exactly. So nataka watu naenda exactly. Unasikia kuna point na proof hapa. Bible inasema hivi, alipokufa wakachukua jiwe wakaikorogea, wakaiweka, wakafunika. Unajua huyu mwanaume anaitwa Yesu akiwa duniani alikuwa na tabia ya kusema atakufa na afufuke. Kwa hivyo sasa kila wanazuia, hawakuzuia sana kuzaliwa kwake. Alipozaliwa ni Herode tu alimtafuta. Alipofaulu kupenya akaanza kuhubiri. Kumbe hawajaachana na yeye. Alipotangaza siku moja atakufa na afufuke, wakajaribu kupinga, si kuzaliwa, wakapinga kufufuka kwake. Bible inasema wakachukua mawe wakaikorogea kwa kaburi. Kawaida ya kaburi tu inawekangwa mchanga juu kwanza, lakini hawa walienda direct pale chini ya sanduku ya Bwana Yesu, pale chini ya mwili wa Yesu, wakaweka kakoto na wakafunika kabisa, na baadaye wakasema ili kesi avunje mawe, wekeni maaskari wakiwa na mabunduki wazuie. Ndio maana watu wengi ukiniambia uliota ndoto ya maaskari, huwa nakuambia hiyo ni vita. Ilianza na wakati wa Yesu. Wakati amekufa, askari wa kiroho wakawekwa wazuie kufufuka, maana ndani ya kufufuka ndipo sisi tungeokokea, lakini waliweka ikashindikana. Masaa ilipofika, Bwana Yesu alitoka na akapita na hiyo mawe. That's why I'm talking today about the power of resurrection. Hatuongei mambo ya kuzaliwa kwake, tunaongea habari za kufufuka, ya kwamba hata kama watatukorogea mawe, hata kama watatuwekea mambo mazito, tutapita nayo kwa uwezo tuliopewa na Bwana Yesu.
Amen.
Yesu makofi mazuri kwa sauti tu. In Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo nataka ukitoka hapa ufikirie Easter ni nini. Sema amen.
Amen.
Ufikirie what is Easter. Wataweka mawe ya madeni, utaipiga utatoka. Wataweka mawe ya biashara kuisha, utaipiga itatoka. Wataweka mawe ya kuzuia ndoa, utaoa wakiangalia. Wataweka mawe ya kuzuia pesa, utapiga ikitoka. Hata wakorogee, bado Yesu ataremain yule yule. Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Hapo ndipo nakuonesha maana ya kuabudu. Sema amina. Kuwe kuzuri ama kuwe kubaya. Sema amen.
Amen.
Unasikia vile inasema kuzaliwa wanaandika vizuri, lakini ikifika ni mahali wanataja kufufuka, wao wenyewe wakamwekea mawe asitoke. Huyu mwanaume alitoka, na tutatoka hata sisi kwa jina la Yesu. Tumelaniwa sana, tutatoka by fire, by force, in Jesus name. That's why we can't leave this God until our last breath in Jesus name.
Amen.
Mpaka siku yetu ya mwisho ya kupumua, huyu Yesu hatuachani na yeye. Hata ukuje na manjembe kutukata, hata ukuje na mapanga, wanasema ni mapangale, hata ukuje na hiyo mapangale, Yesu Kristo hatuachani na yeye kwa jina la Yesu. Hata utume ile ndoto mbaya Jua utamaliza kuituma na asubuhi utuone kwa nyumba ya Bwana. Pe Yesu tu makofi mazuri kabisa. Sema amen.
Amen.
Ndio maana sasa Wakristo level yetu sio level ya kawaida. Level yetu iko tofauti.
Sema amen. Amen. Wametusumbua. Hiyo asikuwe ni huyo mtu wako wewe. Si nilimwambia. Hebu kimbia mara moja, hii ujumbe lazima iende. Nakupea dakika ngapi umwangalie kama ni yeye. Si ulimwambia angejitafuta. Pray. Sema amen. You have to pray in Jesus name. May you pray forever in Jesus name. Maombi yako ni kila wakati. Kuwe kuzuri ama kuwe kubaya, na kupatia neema ya maombi in Jesus name. Maombi kazi yake hiyo kuvunja hiyo mawe. Wakristo hawananga njia ingine. The only way to break that, maombi na kupigana na kumwamini Bwana. That's why nimemwambia Wakristo huwa hawabehave kama watu wa dunia. You have to change. Umepoteza kazi, usibehave kama mtu wa dunia. Uanze kutusitusi Mungu. Ati oh Jehova kwa nini? Hakuna, ni kupambana mpaka ipatikane kwa jina la Yesu. Wakristo tukiwa hatuna pesa, huwezi jua. Unaona tumeng'ara, tumetokelezea tu na tunaendelea. Sema amina. Wakristo tukiomboleza hutajua, utaona tu tumejikasa kwa sababu tunajua hii ni mawe imewekelewa na we have the power kuipasua kwa jina la Yesu. Na kupea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Hata wakati wa majaribu utaanza kupasua. Wakati ndoa imeharibika unaipambania. Kuna mama mwingine unililia kwa simu kila wakati. Ati mwanaume amemkataa kwa simu hivi. Hata nikiwa kwa matanga bado alikuwa analia. Unajua sikumwambia. Ndio mwisho nikamwambia sasa, kai kai nimesikia vibaya. Mwambia sasa, si unaona nimebeba kuliko wewe. Sasa akatulia. Tulipomaliza tu hivi akaanza mahali aliachia kulia tena. Akaniambia sasa umepoa pastor, wacha tuendelee. Nimeamka tu nikaona WhatsApp imewekwa tule vitu kwa kulia. Unajua nilikwambia tu vitu nifanye. Utaenda kufinya siku moja ufinye kiatu. Tuko na vitu mingi hapo nilikwambia unafinya hivi. Unafinya hivi tu utumie mtu wako. Finya hapo slippers. Aseme hii mchinga anaitumia slipper na akavutikangi hapo kwa kitu sijui ni kwa nini. Sasa niliamka nikaona mahali tuliachia kilio. Na atakaje kuja kanisani. Yeye ni wacha nikuwekee kitu. Siku nyingine alipigana kabishana. Mbona naweka dhabihu gani? Ya 500. Kabla watu wanawekanga kubwa. Mbona naweka 500 na mwanaume ameniblock? Tunawekanga hata maelfu 20 na tunablock. Sasa akaweka 500 siku moja. Na akaongea sana sababu nilikuwa busy. Tulipo, you can wait for the camera done. You can switch off sababu ya giza.
Mungu, inua imani yangu kila wakati ninapokuamini, mambo makubwa itendeke. Sema nimekataa kuwa mtu wa imani ndogo. Sema nimekataa kuwa mtu wa imani ndogo, na kuanzia leo mimi ni mtu mkubwa na nitaamini zaidi. Inua mikono yako zaidi, sema Bwana Yesu, yale nisiyoyaweza, rudisha kama yale nisiyoyaweza, kuanzia leo nitaanza kukuamini na ninajua utanipigania katika jina la Yesu. Kama unaamini piga makofi mazuri. Sema amen. Wale mko na simu unaweza tuangalia kama tumerudi Facebook live, sababu huwa inakatika network ikienda. Sasa inamaanisha ya kwamba ukiinua, hata uwe mshirika wa zamani, usizoee mimi, nataka uweke imani yako pale pale. Mtumishi wa Bwana ameongea na itatendeka kwa jina la Yesu. Power of resurrection. Namuona Yesu akiwa ndani ya kaburi. Ndio hapo tunaenda tusome tumalize. Ninamuona yeye, hawa wanacheka wanadhani amekufa. Yeye imani yake iko kwa mahali alisema siku tatu. Kama ndo kama kaini yo wapi? Toba tuiko dhama, mithenya tatu tuiko dhama. Sasa unaamini Mungu, siku tatu zikiisha nitamuona Bwana. Wiki hii ikiisha maadui watapigwa. Wiki ya kesho, mwezi huu, mwaka huu, naamini inawezekana. Ninamuona Bwana Yesu ndani ya kaburi akiamini siku ya kwanza. Nakumbuka wamekorogea.
Eh? Waweke watoto sawa sawa wakimaliza kunywa maji hapo. Nataka wamekorogea kaburi, kuna giza ndani na hakuna mtu anaongelesha Yesu, lakini ile imani ya kwanza ya kwamba after 3 days I will raise. Na mimi nataka uwe na hiyo after 3 days, after one week, after this year, after next year I'm gonna enter to my marriage, after next year nitapata pesa, after next year watoto wangu watasoma, baada ya hii mwaka siteseki tena kwa biashara. Unajiwekea vipimo mbele ya adui kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Hawa ni maadui wamemzunguka Bwana Yesu na wamemwambia hautoki. Kwanza wanachukua mawe na wanaweka askari walinde hiyo kaburi, akifufuka wapige na chuma. Bwana Yesu akatoka na akapita na wao. Imani ile ya kwanza ya kwamba after 3 days I will raise. Na wewe anza kujiandikia, miaka 5 ijao nitatoa aibu kwa nyumba ya mama yangu, miaka 5 ijao nitamwaminia Bwana, sitakaa yale maisha nakaa. Usikae Mkristo tu akusema basa tu niombe. No, hata ninapokuombea jiwekee mipaka. Hawa watasoma secondary miaka 4, watasoma university, tutaenda graduation 2032 hapo hapa. Tukimaliza graduation nitamtafutia kazi na atapata na atakuja kunisaidia. Hapo shetani atashindwa na hakuna kifo itatokea kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema imani isiyo na matendo imekufa. Wale mnaweka kazi, ipatie muda, ipatie miaka, umwambie Bwana, hawa wamenizunguka kwa hii kazi, mwaka hii na next year watanyamaza wote. Si ungojee uone itatendeka kwa jina la Yesu. Semeni amen.
Amen.
Maandiko inasema hivi, kaburi ya Bwana Yesu, sijui kama umepata ile inaongea kuhusu hiyo njiwe. Hawa watu hawapendi the power of resurrection. Hii damu ya Yesu tunakunywa ni ukumbusho, lakini tunapoikunywa roho zetu hufufuka sana. Nilikuwa naangalia mtu mmoja akiojiwa, alikuwa devil worshiper na ameokoka, akasema kule kuzimu kuna kitu wanaogopa inaitwa meza ya Bwana. Na mimi nimejua hivyo, watu wengi wamepona pona kwa hizi meza ya Bwana ni kwa sababu kuna mashetani sugu, lazima uamini damu ya Yesu. Mtu mmoja mwingine nikamsikia akieleza akasema kule kuzimu wameruhusiwa hata kusema Mungu, kwa sababu ukitaja Mungu hatujui ni Mungu gani, lakini Yesu Kristo hauwezi ukamtaja mbele ule shetani. There is power in the blood of Jesus and there is power in the name of Jesus Christ. Kutoka leo uwe shujaa, shujaa mkubwa wa kutumia jina Jesus Christ. I give you that name in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Ehe, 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 ehe. Inasemaje?
Matthew chapter 27 verse 51 to 50.
Matthew 27 51 Ehe, to 54.
Verse 54. 54.
Ehe, inasemaje?
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka pia.
Na tazama pasua ya hekalu likataruka. So, unaona pasua inataruka kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu zinafanyika msalabani. Kabla hujafika kwa pasia, inasema na saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eloi Eloi lama sabakthani. Maandiko yanasema damu yake ikatiririka, wakampiga mkuki hapa, pakatoka maji na damu. Hiyo maji na damu ilipomwagika kwa msakabu, Bible inasema